Unajazwa Roho Mtakatifu. Baadaye tena utakuwa kwenye maombi, unajazwa Roho Mtakatifu. Huyu ndio Roho Mtakatifu anayekujaza sasa. Unajazwa. Kesho tena utakuwa kwenye maombi, labda usiku, utajazwa Roho Mtakatifu. Utakuwa unamwabudu Mungu, uko kwenye deep worship zile, unafanya ushirika na Mungu kwa njia ya kuabudu, Roho Mtakatifu anajaa. Pengine utakuwa unashuhudia habari njema za Yesu na hubiri, Roho Mtakatifu anajaa. Utakuwa unamshukuru Mungu, unamwadhimisha Mungu, Roho Mtakatifu anajaa. Sio kulalamika. Roho Mtakatifu anajaa. Kwa kadri unavyozidi kufanya ushirika na Roho Mtakatifu, anazidi kujaa. Tutakuwa na maombi siku 5 hapa za maombi za kufunga, unaendelea, labda tuna mikesha, utajaa Roho Mtakatifu. Tutakuwa na mkesha hapa, tunamfanyia Mungu ibada, unajaa Roho Mtakatifu. Sasa unajaa, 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 hatimaye mpaka hakuna nafasi tena. Hapo sasa ndio umejaa. Hapo sasa ndio umejaa. Sasa sikiliza nikwambie, ukishajaa namna hii mpaka maji mengine yakamwagika. Unajua Roho Mtakatifu ni chemchemi ya uzima au ni maji ya uzima. Ndio maana tunatumia mito ya maji. Yeye ni mito ya maji. Itajaa. Anasema.